Matokeo ya uwanjani, chochote uwanjani kinaweza kutokea, ndio mpira.
Binafsi ulivyotazama mchezo wa leo, pengine unahisi kipi ambacho kimewaangusha na Simba kukosa ushindi?
Mechi ilianza vizuri kiukweli, tuna mapungufu, timu yetu ina mapungufu sana, alafu mwalimu wetu pia ukimwangalia ana mechi karibu mimi ninazozijua karibu tatu za kimataifa hajawahi kushinda. Kwa sababu ile mechi ambayo Simba wameenda kushinda kwao, tukaja hapa na bado ile mechi nyingine karibu mechi tatu. Naona kama mechi za kimataifa kwake zinampa shida kidogo. Kwa upande wangu naona hilo, lakini
Kwa hiyo ni scout ambayo Simba alikuwa hajaifanya vizuri.
sijajua sasa viongozi waliangalia nini, lakini pia unaanza na viungo wengi wachezeshaji. Maema amechoka muda mrefu sana. Sijui kwa nini hajafanywa sababu. Hatuwezi jua mkataba wake. Labda mkataba wake mechi kubwa kama hizi anatakiwa acheze amalize. Kwa hiyo huwezi jua, ndio mpira lakini.
Kwa hiyo leo kukosekana kwa washambuliaji halisia katika kikosi cha Mwalimu Pantev pengine imesababisha kutopata ushindi.
Sioni pia kama ni sababu, kwa sababu hata hiyo mipira yenyewe mbele ilikuwa haiendi na pia tumekosa magoli mengi. Kama tungekuwa tuko vizuri zaidi ya zile nafasi tatu tulizokosa, sasa hizi kwa wao kama wameshinda goli moja isingekuwa tatizo. Maana tungekuwa tunahesabu 3-1. Kwa hiyo na sisi pia mapungufu yetu. Kwa hiyo ndio mpira.
Hesabu pengine ndo zinaanza rasmi sasa, tayari mlishajiwekea mstari wa kuiona robo finali. Wasiwasi umeingia?
Bado mpira bado. Mpira bado.
Mpira bado eh?
Kama wao walivyoweza kupindua hapa na sisi tukijipanga tunaweza tukawapiga pia Angola. Kwa hiyo vyovyote vinawezekana.
Kwa sababu sasa hivi ni nyumbani kwao.
Hata kwao kokote huu ni mpira, kwa sababu Simba ina matukio mazuri tu nyumbani. Kwa hiyo chochote kinaweza kutokea.
Ndio.
Yeah.
Nyota gani leo pengine amekuangusha sana?
Kwa upande wangu, kwa upande wa Simba, mimi labda nasema Maema.
Kwa upande wa Simba.
Maema kacheza chini ya kiwango sana na sijui kwa nini mpaka kamaliza dakika 90.
Ndio.
Mimi kwangu mwalimu ndo anajua zaidi, labda kwa sababu mimi sio kocha. Mimi mwigizaji tu. Kwa hiyo mwalimu anajua.
Na yupi man of the match kwako?
Mo Abraham, Morris, Alassane Kante wamecheza vizuri sana.
Mori. Kina Mpanzu sasa hivi kama mnasema bwana Mpanzu amebadilika sana.
Sijui kiukweli.
Sawa, shukrani sana.